Walmakhtumu ala qalbihi, na yule ambaye aliyepigwa muhuri katika moyo wake, yaabudu hawahu, sifa yake kubwa huwa anaabudu matamanio yake na fikra zake, min duni llahi, kinyume na Allah. Ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba amepigwa muhuri na Allah kwenye moyo wake, basi mtu huyu huwa anafata matamanio yake, ndiyo matamanio anayoyaabudu. Wewe ukimshauri ukamwambia shekhe, hili ndio la kheri, hili ni la shari, usilifuate kwa sababu Mtume anasema kadha, Mwenyezi Mungu anasema kadha, anakwambia oya, hata mimi pia nina akili bwana. Asante shekhe. Ukitaka kumjua mtu tu amepigwa muhuri, hayuko tayari kufata ushauri wa Allah, hayuko tayari kufata ushauri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Muhammad, je, ushamuona yule ambaye kwamba ameyafanya matamanio yake ndiye Mungu wake? Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Mwenyezi Mungu akaamua kumpoteza kabisa, wala asizinduke akawa na maarifa ya kwamba hili analolifanya sio la sawa. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, kisha Allah akaamua kupiga muhuri katika upande wa masikio yake na upande wa moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, kisha Mwenyezi Mungu akaweka kwenye macho yake kizibo ama kizuizi kisione kwamba huu ni uchafu anaoufanya. Faman yahdihi min ba'di llah, Allah anauliza, basi ni nani ambaye atamuongoza amzindue ayajue anayoyafanya ni machafu kinyume na Allah? Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamkumbushiki nyinyi wanadamu? Ndugu zangu katika imani, sifa ya kupigwa muhuri na Allah ni sifa moja mbaya sana.